Okay, kwa haraka sana naomba uweke mkono wako wa kulia kifuani kwako. Kama upo kwenye watu wengi utarudia maneno haya kimoyomoyo, na kama uko peke yako unaweza ukaongea kwa nguvu ama ukaongea kimoyomoyo. Ukiwa umeweka mkono wako wa kulia kifuani kwako, sema: mimi ni mtu wa kipekee. Ni mtu niliyechaguliwa kwa ajili ya kazi maalum wakati wa uhai wangu hapa duniani. Kwenye hii session naenda kuzungumzia wewe ni mtu wa kipekee na nafasi yako ya kuwa mtu mkuu hapa duniani haitapatikana mpaka pale ambapo wewe utaupa ukuu nafasi ya kuanza kumanifest kwenye maisha yako. Ni jambo la ukweli na ni jambo lisiyopingika kwamba kila mtu ni mtu mkuu, lakini watu wengi hawajafikia hiyo level, na kuna wengine wanaweza wasifikie kabisa hiyo level, kwa sababu ukuu kwenye maisha yako hauanzi na watu wengine. Ukuu kwenye maisha yako unaanza na wewe. Kabla watu wengine hawajakupinga wala kukukataa, hawajakukubali wala kukupongeza, hawajakukaribisha wala kukupa nafasi, wewe ndiye mtu ambaye unatakiwa kujipa nafasi ya kuwa mtu mkuu. Siku zote huwa napenda kuwaambia wanafunzi wangu kwamba dunia haitakupa nafasi ya wewe kujiamini, ila imani ulionayo juu yako ndio itaipa dunia nafasi ya kuweza kukuamini wewe. Kama ulikuwa unasubiri watu wengine waweze kukuamini, never, hautaipata hiyo nafasi. Wewe ndiye ambaye utawashurutisha watu wengine kuweza kukuamini kutokana na kiwango cha ujasiri na kiwango cha imani ambacho uko nacho juu yako. Sasa naomba ufikirie kuhusu watu wakuu ambao umewahi kuwasikia kwenye maisha, watu kama viongozi wa kisiasa, mtu kama Nelson Mandela, mtu kama Nyerere, watu kama wakina Barack Obama, wachezaji mpira kama wakina Ronaldinho, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, watu wanaocheza kikapu, waigizaji, watu maarufu na watu ambao wamewahi kufanya vitu vya kipekee hapa duniani. Do you think kwamba hao watu wana operate kwenye ukawaida ambao watu wengi wanaupenda? Do you think hao watu kwa namna fulani sio watu wa kipekee, watu waliochaguliwa kwa ajili ya kufanya mambo maalum hapa duniani? Hebu fikiria mtu ambaye amecheza mpira kama Messi au Ronaldo kwa kiwango ambacho amekifikia, mpaka kila siku kuna migogoro, majadiliano yanaendelea kwenye vyombo vya habari, watu wanaendelea kusema huyu ndio mchezaji bora wakati wote na huyu ndio mchezaji bora wakati wote. That is the level of life. Kila mtu anapaswa kuishi kwenye eneo lake, lakini haiwezi kutokea mpaka wewe umejipa nafasi ya kuweza kuamini kwenye ukuu ambao Mungu amekufanya, kukubali kuwa mtu mkuu na kuanza kutendea kazi ukuu ambako uko ndani yako. Kitu pekee ambacho nataka nikwambie na kukusisitiza tena, wewe ni mtu mkuu. Haijawa kwa ajali umekuwepo hapa duniani, sio bahati mbaya unasikiliza hii session, sio bahati mbaya unanifuatilia mimi, kwa sababu kipindi fulani nilikuwa nafuatilia nikagundua age ya watu ambao wanaifuatilia channel yangu ni watu ambao wako kwenye age ya kufanya maisha, ni watu serious, ni watu wanaojielewa. Kwa hiyo I'm very sure uko kwenye kipindi ambacho unatakiwa kufanya mambo makubwa na maisha yako, unatakiwa kufanya mambo ya tofauti, unatakiwa kuanza kuishi ukuu wako. Na this is the special message to you. Mungu amenipa neema niweze kuzungumza na wewe, na nina uhakika Mungu amenipa neema hiyo kwa sababu mimi sio mtu wa kwanza kukwambia hiki kitu. Kama sio mimi, kuna mtu mwingine alikuambia hiki kitu kwa namna tofauti, lakini message ni ile ile kwamba wewe ni mtu mkuu kwenye maisha yako na you have total responsibility. Unao wajibu wa kipekee wa kuanza kuufanyia kazi ukuu kwenye maisha yako ili uweze kuanza kuleta matokeo na utofauti wakati uko hapa duniani. Kwa hiyo sijui wewe utaamua kufanya nini, lakini this is the message. Wewe ni mtu mkuu. Wazazi waliokuzaa haijawa bahati mbaya. Shule ambayo ulisoma sio bahati mbaya. Kila kitu kilichotokea kwenye maisha yako sio bahati mbaya. Experience ulionayo, skills ambazo umefanikiwa kuziacquire, ujuzi na uwezo wa kuweza kudeal na maisha ambao mpaka sasa uko nao sio bahati mbaya. Kote huko ambako umepita, umepita kwa sababu Maalum, umepita kwa sababu ya kusudi fulani. Ulikuwa unakusanya uwezo, ulikuwa unakusanya nguvu, ulikuwa unakusanya CV itakayotosha kuweza kufanya hili ambalo unapaswa kulifanya sasa hivi kwenye maisha yako. Jambo moja ambalo nataka ni kutahadharishe, kutokana na uzoefu ambao nimekuwa nao kwenye kufanya kazi na watu mbalimbali, watu wengi wana kawaida ya kuchukulia poa kufanya kitu sahihi na kufanya vitu ambavyo wanahisi somehow vinaweza kufanya kazi. Siku zote kwenye maisha, upinzani mkubwa sio kati ya kitu kizuri na kitu kibaya. Upinzani mkubwa ni kati ya kitu sahihi na kitu kizuri. Kuna vitu ambavyo ni vizuri lakini sio sahihi, na kuna vitu ambavyo ni sahihi somehow vinaweza kuonekana sio vizuri. Kwenye kitu ambacho unatakiwa kufanya, stick na kitu sahihi hata kama kinaonekana sio kizuri. Kuna kitabu naendelea kukisoma sasa hivi, kimenisaidia sana kutokana na sentensi moja niliipata mule. Jamaa akawa anasema kama kitu ambacho unataka kukifanya ni kitu ambacho kiko kisheria, legal, something legal, kiko kisheria, lakini kwenye hicho kitu kuna watu wamefanikiwa kutengeneza pesa, basi hicho kitu sio kidogo na hicho kitu sio cha kukichukulia poa. Kwa hiyo kwenye jambo ambalo in your mind unaona ndio kitu sahihi unatakiwa kukifanya, be it ni kazi, ni biashara, ni project, ni mradi unataka kuuanzisha, wewe unaona ndio kitu ambacho unapaswa kukifanya sasa hivi na maisha yako. Vitu viwili vya msingi unavyotakiwa kuangalia: hicho kitu kiko sawasawa na kanuni za maadili, hakivunji sheria za nchi. Kama kiko kisheria, tiki namba moja umepata. Jambo la pili unatakiwa kuangalia, kuna watu ambao wamefanikiwa kwenye hicho kitu. Kama watu wapo waliofanikiwa kwenye hicho kitu, hicho kitu sio kidogo, usikichukulie poa na unatakiwa kukifanyia kazi. This is the message to you. Amka sasa hivi, anza kujitazama jinsi ambavyo uko mkuu, uko wa tofauti, na uanze kufanya maisha yako kwa kiwango ambacho Mungu amekutazamia uweze kuishi. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.